J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, Mchome Mapovu huyu hapa, tisheti ya ubingwa ambayo shabiki pekee anayo ndani ya Simba Sports Club. Kuipata vipi? Yeye mwenyewe anajua ameipata vipi, au kama ameprint anajua mwenyewe ameprint wapi. Mchome vipi?
Kwanza tuheshimiane. Usinidisvalue kiasi hiko. Mimi wa kuprint t-shirt.
Wana Simba hawana t-shirt kama hii
Nisikize nikwambie, wana Simba tunazo.
ya ubingwa.
Kama huna t-shirt ya ubingwa sio shabiki wa Simba. Simba ile mechi ya mwisho Yanga alitengeneza t-shirt zake na Simba tulikuwa tuna t-shirt zetu, kwa sababu lolote lilikuwa linaweza kutokea. Kwa hiyo baada ya kufungwa hizi t-shirt zilipotea, lakini kuna moja ilipotea zaidi, ndio hii.
Kaja kwako.
Ilipotea zaidi, ndio hii.
Simba atakudaka waseme t-shirt umeitoa wapi?
Nani wako nidaka bwana, nchi huru ikaka. Wewe utanidaka mimi utaniweza?
Bwana. Sawa Mchome bwana. By the way, pole sana kwa matatizo ambayo umeyapata wiki iliyopita. Tulikuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii info mbalimbali ambazo ulikuwa ukiendelea kuzitoa.
Bana, nashukuru tumemaliza na niliamini litapita na limepita. Shukuru Mungu kanipa nguvu, na baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao walikuwa beneti bega kwa bega kipindi cha matatizo wamenifariji uongo dhambi. Yaani sio faraja ya maneno peke yake. Faraja ilikuwa kubwa. Yaani nyumbani ni mbali na nashukuru walinisapoti.
Mashabiki wa Simba hamna ambao wote labda walikusupport?
Hapana, sijapokea hata pole. Yaani kitu imenichosha sana. Nimegundua kwa kweli wale watu sio waungwana, hata pole. Hata wale ambao nilikuwa ni marafiki zangu. Wao ndio kwa nipigia simu ananipa tu update za uwanjani. Naambia jamani mimi niko msibani. Unanipaje update za oh tiketi zimeisha hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki wa Yanga kwa umoja mlionionyesha support na nini. Basi nimemaliza jambo salama.
Bwana Mchome, jana ilikuwa ni siku ya Simba Day ambapo utaratibu Simba Day inakuwa tarehe 8 mwezi wa 8, lakini kutokana na hapa kulikuwa na mashindano ya CHAN na tumeona mpaka ameweza kutamatika na activities nyingine zimeendelea. Hata Yanga watafanya siku ya kesho. Simba Day kwa mara ya kwanza jana, Mchome, mmeona kitu gani kizuri kwako?
Cha kwanza kitu kizuri nilichokiona ni pale walipozima taa wakaanza kuwasha mataa fulani. Ule ubunifu niliupenda kwa kweli. Ni mzuri na ulivutia Simba Day. Mengine yote mimi aliniboa.
Ile kubwa. Kwa hiyo kizuri ni pale tu ile moment ya kuzima taa.
Mambo ya kuzima taa. Wauni wananielewa. Pale kama mtu na hata una kamchepuko kako unakaomba namba unakapiga busu na nini. Yaani pale mambo yalienda faster faster. Kama kako pembeni pale ukapiga hata romance ukachukua vya yani faster yani.
Kwa serious kabisa.
Kwa hiyo sasa pale ile kuzima taa, ile mambo ya kuzima taa yaliwasaidia watu wengi kufanikisha majambuzi yao. Pale wezi wameokota. Wezi pale kwa kazini, mahali usikia tamasha la Simba likose wezi.
Upande wa burudani pamoja na mashabiki kuitika sio kitu kizuri kwako labda.
Labda ile burudani ilikuwa ni ya watu kuanzia umri wa miaka 18 kwenda juu. Kwa sababu unavoleta watu wanacheza kama machizi pale, wengine kama mashetani, wengine kama mazombi, kama misukule. Kwa watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18 unawaathiri kisaikolojia, unajua. Mimi mtoto wangu usiku amelala anaweweseka. Yale mavitu kwa unaona kwenye TV.
Lakini ubunifu bwana umefanyika ule kwa Mbosso.
Nisikize kwamba lile tamasha wanaangalia watu wote, walika zote, watoto na wakubwa. Na nadhani kuna watu wameenda na watoto wao uwanjani. Unamuonyesha vitu vya kutisha kama vile unamuathiri kisaikolojia mtoto. Unajua mimi mtoto wangu hata tukiwa tunaangalia hizi tamthilia huaga simruhusu aangalie, kwa sababu kuna vitu kwa umri wake havijafana. Maana ndio maana napenda sana nimwekee hizi Cocomelon, hizi katuni za akili akili, yani katuni ambazo akajifunza. Aniambie pale mtoto chini ya miaka 18 amejifunza nini? Unamuonesha madamdamu. Vile vitu sio vizuri kwa kweli. Yaani kwanza ni laana na mikosi kwa kuigiza, kwa sababu zombi ni mtu aliyekufa akafufuka kwa theory ya zombi. Sasa kwenda kwenye tamasha kwenda na misukule vile mimi sijapenda kwa kweli.
Tukirudi uwanjani, Simba alikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia na tumeona ushindi wa goli 2-0, goli la beki, lakini pia goli jingine la Mukwala. Kwako ni performance aina gani na kipi ambacho Simba wameimprove, yani Wapi ambapo Simba wamekuwa bora zaidi na wapi ambapo tunaweza kusema Simba inabidi wafanye kama maboresho kutokana na labda huo ndo udhaifu wao.
Unajua labda ndugu mwandishi wote utakuwa ulielewa vibaya. Malengo ya ile Simba Day. Malengo, tunarudi kwanza nyuma kidogo. Malengo ni kuonesha usajili, kuonesha kocha ametengeneza timu kiasi gani, yenye ubora kiasi gani. Baada ya kutoka kambini pre-season, watu ndio wanakuja pale, wanaonesha kwamba nilichokifanya pre-season ndio hiki. Sasa tujadili wewe na mimi. Kwa ile performance uliyoiona, ile timu imeenda pre-season au imeenda vacation?
Comment zilizopata na kwa mashabiki wa Simba wenyewe wanasema kwamba wameficha kodi kuelekea tarehe 16.
Hamna. Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ile sio kodi imefichwa, kile ndio kiwango chao. Yaani kile kilichoonekana jana ndio ilikuwa natural performance. Natural performance ilikuwa ni ile. Kwa mimi niwaambie tu kitu kimoja, si ndio? Mashabiki tujiandae tu kisaikolojia kwa sababu yale tuliyoyaona jana ni endelevu. Brother, hamna mchezaji wa Simba aliyepiga mpira nje kwa makusudi. Unajua kwa hivi, kuficha kodi iko hivi, unaenda golini unataka kufunga unapiga nje. Mchukua hadi golikipa, unaenda golini, una kwenye mstari unatoka unapiga nje. Unasema pale nimeficha kodi. Lakini unapiga golikipa amedaka. Sasa umeficha kodi gani? Wale walioonyesha jana ndiyo kiwango chao na ile ndiyo performance yao. Mimi kitu ninachokiamini kwamba hiyo kodi iliyofichwa mimi sijaiona. Labda X Factor Bajaber. Na kwa quality wale wachezaji jamani, sioni Simba ya kusumbua msimu ujao. Tumechukua wachezaji wengi ambao watashindwa kufanya kazi. Bro, ni marundo kwa marundo. Yaani pale I don't know kwa kweli. Sijui
Wana Simba wenzako mechi imeisha, walikuwa wanamuimba Nabi Kamara, wakawa wanamuimba Maema. Hujaona chochote ambacho amekifanya
mimi mchezaji alikuwa anaimbwa sana niliyemuona ni Deroko. Lakini ukiona beki anapata sifa basi ujue timu imeshambuliwa. Na ndio maana nakwambia ukiona kofia kiremba kimechafuka basi ujue msuli hautamaniki. Kwa hiyo hadi beki ana shine, timu imeshambuliwa blaza. Jana wale Gor Mahia hawakutaka kutuharibia shughuli. Ila walikuwa na uwanja mpana sana kutufunga. Kuna nafasi wametengeneza, unaangalia unasema kweli wachezaji wazuri tumesajili blaza. Pale vyuma vipo.
kama nani?
Kamara Nabi Kamara mcheza na majukwaa. Anapiga za Gaucho. Zane Masiala kupiga no look pass.
Hiyo umepitisha tiki MCHOME.
No look pass, unajua kwanza no look pass. Kapiga 7 no look pass. Kati ya pasi 30 kapiga pasi 35, pasi za uhakika 30, si ndio?
Imekuwa sahihi.
Kati hizo pasi 30 no look pass 7. No look. Sasa wenzake kwa piga no look pass za assist. Sasa piga no look pass unarudisha mpira kwa golikipa. Nimecheka. Lakini Nabi Kamara ni mchezaji mzuri, kama hatutomlinganisha na wachezaji wa Yanga atatusaidia.
Nabi Kamara. Kwa nini wachezaji wa Yanga na City?
Wachezaji wa Yanga wana asili ya kutoa mchezoni automatic. Kwa sababu unaweza kulinganishwa labda na Pacome, afu balala Pacome anaolifanya uwanjani, wewe mwenyewe unaangalia unakuwa mshabiki wake. Yaani mchezaji wa Simba wanamshabikia Pacome. Sasa kuna nini hapa? Kwa hiyo tusiwaingize kwenye mitego mbalimbali, tuwaache wacheze. Ni wachezaji wazuri watatusaidia.
Sawa sawa. Kwa tafsiri ya mechi ya jana tunaweza kuitafsiri kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans kwamba ile itakuwa ndio performance, maana hata kwenye mechi ya ambayo tumeiona wote tumeshuhudia Young Africans mechi ya wazi dhidi ya Rayon Sport, nao kuna baadhi ya watu wanasema performance ya Young Africans sio kama ile ya msimu uliopita wakati wanamaliza ligi.
Unajua iko hivi, tuongee tu ukweli. Kile Gor Mahia sio kipimo halisi cha Yanga. Yaani Gor Mahia hampati hata shati Yanga. Yaani Yanga na Gor Mahia ni mbingu na ardhi. Kumtumia Gor Mahia kama kipimo cha Young Africans ni sasa na mtu unajitekenya afu unacheka mwenyewe. Yaani umenuna, unajitekenya, unacheka, unakausha. Kwa sababu gani? Ile timu ina viwango tofauti. Kwa sababu Yanga sawa yuko nafasi ya 12 Afrika. Gor Mahia yuko nafasi ya ngapi? Sina hata kama nafasi ya 100 yumo, hiyo moja. Mbili, angalia hata performance ya mchezaji mmoja mmoja. Gor Mahia hawana Pacome, Gor Mahia hawana Ekua, hawana Max, hawana Andy Boyeli. Yaani mimi pale forward jana nilikuwa simuoni. Sasa unaniambiaje kwamba ile mechi ya Simba Day ni kipimo cha kuelekea kwenye dabi? Si tujiandae tuna kugongwa kichwa basi maisha yaendelee. Sio kwamba Yanga akikufunga ndio mwisho wa dunia.
Maisha yapo, tutaishi, tutaendelea. Na niwaambie tu wana Simba wapunguze matumaini. Wakiendeleza haya matumaini kwenda kwenye dabi, ndio watu wanakufaga hapo, watu wanaumizwa, watu wanafanya vitu vya ajabu, wanaanguka pressure, wanaenda kuwapa watu hasara familia zao, wanapata stroke. Yanga hatuwezi kumfunga kwa timu ile. Basi mimi nimeongea tu hicho.
Chome, Anthony Mligo jana alikuwa akiimbwa baada ya mechi. Mashabiki wa Simba wanasema kwamba sasa pengo la Shabalala limezibwa au hakuna haja tena kumkumbuka Shabalala kwa sababu kijana amechukua nafasi na ameonyesha.
Shabalala ni mwandamizi wa Simba. Unajua mwanzoni Yanga walikuwa wanasajili wachezaji wa Simba kwa kutukomoa. Lakini msimu huu wamesajili mchezaji kwa mahitaji. Brother, Shabalala wamebomoa na wamejenga kwao. Yaani Shabalala hata Yanga first 11 anaanza. Sasa wewe mchezaji ana uwezo wa kuanza first 11 ya Yanga, wewe unamchukulia kawaida. Yaani pale watakuwa wanapishana Shedrack Boka anaanza, kuna mechi anaanza Boka, kuna mechi anaanza Shabalala. Anthony Mligo hawezi kuwa mrithi wa Shabalala. Chasambi anafanya nini pale? Tuseme kwa sababu ile namba wako watu watatu, yupo Nabi Kamara. Sio, unanielewa? Yupo Anthony Mligo. Yupo Chasambi. Namba hii. Sasa angalia kiasi gani mchezaji alivyoondoka ni wa muhimu na ni wa thamani. Pengo la Shabalala pale Simba halijafutika bado. Na sio rahisi kuziba kwa wale wachezaji. Shabalala ni mchezaji mkubwa. Kama tutamtumia yule kujifariji si okay. Lakini wewe subiria ligi ianze, tutaona tofauti ya Shabalala na wachezaji wengine pale Simba.
Kwa ulivyoiona Simba, mnaenda pia kwenye mchezo wa kimataifa baada ya mechi ya Ngao ya Jamii, matarajio ni nini sasa?
Hizi mechi za kimataifa hatua za awali hizi. Simba tutafute kwenye robo finali bwana. Hatua za awali hizi
Kiujumla kwenye michezo ya kimataifa pia kufika hatua ambayo
sisi tuna njia zetu tunapita. Tuna njia zetu za ubaya ubwela.
kimataifa hamna deni.
Simba kimataifa ingekuwa issue ni performance tungefika hata finali. Tuna njia zetu wenyewe tunapita, tunazijua wenyewe.
Watano waje wajifunze kwenu.
Yanga kwenye hilo waje wajifunze njia za kupita, sio performance peke yake. Ingekuwa ni terms of performance, Yanga ingekuwa na kombe la Afrika nyumbani. Lakini kuna vitu ambavyo vya nje ya uwanja tunafanya vingi. Ubaya ubwela ni mwingi nje ya uwanja ambao unapelekea sisi tunapata matokeo mazuri uwanjani. Na nadhani hicho ndo bado Yanga wanakwama. Lakini kama Yanga wakijifunza hilo, sio mbaya.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.